Hivi upoje na watoto zako? Kiasi gani unaonyesha mapenzi na huruma kwa watoto zako? Hivi mwanao si ndio huyu? Kila aina ya wimbo wa Bongo Flava na taarabu umejaa katika kichwa chake, lakini hana hata aya moja ya Qur'ani, hana hata hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad. Unamhurumia mwanao na kumuona wapi anapokwenda? Huruma sio kumnunulia suruali tu. Huruma mwanao sio kumnunulia shati nzuri, bali wapi unamweka mwanao katika maisha yake, anakwenda kupokelewaje siku ya Kiyama? Hebu tengeneza picha ya huruma kabla mwanao hajakutana na Mola wake. Mwanao akikutana na makucha ya hasira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi unajisikia mwanao anapokwenda? Man la yarham la yurham. Lakini wewe mtoto ulisomeshwa na baba yako, ulilelewa na baba yako, kila ulichokitaka ishara yake ulilia. Uliwasumbua wazee wako, uliwasumbua wazee wako, nguo zao zilinajisika kwa haja zako ndogo na haja kubwa. Leo umekuwa una kazi zako, unapata pesa na kila kitu. Tazama wazee wako wanalala wapi, wazee wako wanavaa nini, wazee wako wanakula nini. Unapata pesa, unafanya yako, uwahurumii wazee wako. Man la yarham la yurham. Lakini wewe mwalimu, una watoto wa watu upo nao, unawahurumia hawa kweli? Unawajali na kuwasomesha au unaishia kuwaimbishia dufu tu? Man la yarham la yurham. Watoto hawa wanatakiwa wajue kuoga, watoto hawa wanatakiwa wajue kuswali, watoto hawa wanatakiwa wajue funga yao, watoto hawa wanatakiwa wajue namna gani wanatakiwa waishi na wazazi wao na jirani zao. Huruma hao huu na mapenzi haya wayapate kutoka katika kinywa chako mwalimu. Man la yarham la yurham. Lakini na nyinyi raia wa kawaida, hawa viongozi wenu wa dini mnawatazamaje, ambao wanaacha muda wao kwa kushughulikia maisha yetu? Ndoa zetu zinasimamiwa na wao, wazee wetu wanapofariki wanazikwa na wao. Mambo mangapi yanayohusiana kijamii wanashughulikia wao mashehe zetu. Shehe huyu ikitokea ubinadamu kateleza moja, hatuna huruma wala hatujui mahesabu ya mema, moja kwa moja tunawatukana na kuwakashifu. Hivi hatuna huruma nao? Man la yarham la yurham. Mmoja katika walimu wa hesabu siku moja aliingia darasani, aliandika hesabu 1 mpaka 9 vizuri kwa majibu ya sawasawa: 7 mara 2 14, 7 mara 3 21, 7 jumlisha 13 20. Akaziandika hesabu ya mwisho akaandika 7 mara 13 42. Wanafunzi walipoandika hesabu kufika pale walitazamana wakaanza kuguguma kwa vicheko chini kwa chini. 7 mara 13 40 hiyo. Mwalimu anawatazama, mwisho akawauliza mna nini? Akawaambia wanafunzi wakamwambia mwalimu, umechemka, ile pale umekosea, haipo vile. Mwalimu akawaambia wala sikukosea, nilikuwa na kufundisheni maisha ya dunia. Maisha ya dunia watu wafanyie 99 mema, ukikosea moja huna maana. Haya ndiyo maana ya kukuwekeni hesabu hii na kufundisheni. Wananchi, tuwahurumie viongozi wetu, wanapata tabu kwa ajili yetu. Mara ngapi wanafikiria namna gani ya kutuongoza. Mwalimu siku kachelewa, wazazi watatoa kauli chafu, mtoto kachapwa, mama atafunga kanga kiunoni, anamwambia mwalimu, unajua matatizo ya mimba we, unajua uchungu wa kuzaa we, zaa wako mtese, wangu niachie babu we. Jamani, tunapokwenda wapi? Man la yarham la yurham. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Tuhurumiane kila mmoja kwa nafasi yake. Mume muhurumie mkeo, mke muhurumie mumeo, mwalimu muhurumie mwanafunzi wako, mwanafunzi muhurumie mwalimu wako. Sisi raia tuwahurumie viongozi wetu na viongozi watuhurumie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, subhanallah. La ilaha illa Allah,